Okay, tunaendelea kwenye hatua inayofuata. Sasa safari hii nitatumia picha hii hapa nyingine. Sasa hatua inayofuata ni kuichonga hii picha kutoa background nyeupe ili tuweze kuifanyia vile ambavyo tunataka. Tutoe background hii nyeupe, wabaki hawa watu tu peke yake. Kwa hiyo katika hatua hii kuna vitu muhimu vya kuzingatia pia. Cha kwanza kabisa, hii picha hatuwezi tukaichonga yenyewe kwa sababu tayari kuna layer nyingine, kuna layer zipo hapa juu mbili tatu. Ni vizuri sasa tukazicombine hizi layer zote hii iwe layer moja. Ikiwa layer moja, tuna uwezo wa kuchonga kila kitu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo cha kufanya, utaziselect layer zote, sawa? Uta click shift, uta click layer ya kwanza, uta click shift, uta click layer ya mwisho kabisa. Baada ya hapo una right click, una convert to smart object. Baada ya kuconvert kwa smart object, sasa imekuwa layer moja. Na ikishakuwa layer moja kama hivi, ikiwa layer hivi, kitu kingine na kudokezea sasa, una uwezo wa kuidouble click hii layer ukaenda kuedit kama kuna kitu chochote utakuwa umesahau hapa. Labda unaweza kusema hapa kama rangi imezidi hivi kidogo, au kitu fulani chochote, kwa unaweza kudouble click hii, sawa, ikafunguka na ukaweza kufanya mabadiliko yoyote. Kwa hiyo hakikisha kabla ya kuanza kukata picha utakuwa umehakikisha umerekebisha kila kitu. Kwa hiyo kama hapa ukidouble click na kuja message hii hapa, utaipiga okay, sawa. Ukipiga okay, na maana tunarudi kwenye zile layer ambazo tulizicombine mwanzoni. Kwa hiyo cha kufanya, utarekebisha chochote unachotaka, na ukimaliza utabonyeza Control S au Command S kwa watumiaji wa Mac. Kwa hiyo ukisha save, mabadiliko hayo utayaona huku kwenye ile layer ambayo tayari tumesha convert kwenye smart object. Lakini ukidouble click inafunguka kwenye tab nyingine ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo mabadiliko utakayofanya huku ukisave Command S au Control S, mabadiliko yataenda kwenye hii smart object ambayo tumeifanya imekuwa layer moja. Unaweza ukafanya hivyo mambo yakawa safi kabisa. Control S au ukabonyeza file alafu ka save, it's okay. Una save hii hapa, mabadiliko ndio utayapata huku. Kwa hiyo baada ya kujiridhisha kwamba hii iko sawa, hakuna chochote cha kubadilisha, basi tunaenda kwenye hii layer husika na tunaanza kuishughulikia, kuikata. Kwa hiyo katika kuikata kuna vitu vya kuzingatia, na kitu cha kuzingatia cha kwanza kabisa, hii layer itabidi tuipeleke sasa iwe layer ya kawaida. Ikiwa smart object hauwezi ukafuta hii background na ukarudi kuiedit tena. Kwa hiyo lazima uhakikishe iko umeridhika nayo, alafu unairudisha kuwa layer moja. Sasa inakuwa sio editable tena kama vile ambavyo tulikuwa tumeweza kufungua hapa kwa kudouble click. Kwa hiyo uta right click alafu utaenda mpaka chini, utachagua flatten image. Ukishafanya flatten image, ina maana imekuwa layer moja na imekuwa kama background pia. Kwa hiyo uta double click hii kufuli ili isiwe background tena. Sawa. Ikishakuwa hivi, maanake sasa hapo una uwezo wa kufuta hii background na ikawa fresh kabisa. Kwa kuna njia nyingi za kufuta. Mwingine anaweza akatumia hii ufutio, kuna tool ya ufutio hapa. Anaweza labda akapunguza size, let's say size hii hapa, labda ukaanza kufuta hivi, background itafutika, sawa. Lakini changamoto ukifika kwenye hizi pointi unaweza usipate majibu mazuri, sawa. Lakini pia kuna njia nyingine Mwingine anaweza kutumia ambayo ni rahisi kutokana na hiyo ufutio. Ufutio ukichagua hii magic, manake ita select ile eneo lote lenye rangi husika ambayo utakayoichagua. Kwa mfano nachagua hii rangi nyeupe na i-click hapa, sawa? Nikiclick na maana imetoka rangi nyeupe yote na watu wamebaki. Hizi njia zote ambazo najaribu kukuonesha hapa sio professional, kwa sababu ukijaribu kuichunguza hii picha kwa makini utagundua madhaifu yake. Mfano naweka background, naweka layer hapa nyuma. Hii layer ambayo naiweka hapa, nimeiweka, nimeselect rectangle layer alafu naipeleka chini hapa. Unaweza kuona mapungufu ya vile ambavyo picha imekuwa, sawa. Kwa hiyo basi, hiyo njia ya kufuta sio njia nzuri, kwa sababu kama unavyoweza kuona hizi layer zinaonekana kabisa zina mapungufu fulani fulani kwa namna fulani. Ukiangalia hata jinsi ambavyo huku imekata, haijakatika vizuri kiukweli, na mbaya zaidi picha ikiwa haina pixel kubwa inakuwa ni tatizo zaidi. Kwa hivyo basi turudi katika layer yetu sasa. Hii hapa kuna njia sasa ambazo ni professional za kukata. Kuna njia hii hapa ya kutumia pen tool. Pen tool unachagua alafu unakuwa unachonga mwanzo mwisho. Lakini pia vile vile kuna njia nyingine hii hapa ambayo pia mimi huwa naitumia sana na napendekeza hii, na nitakuelekeza hii kwa sababu kwangu mimi ninaona ni rahisi zaidi. Kwa hiyo hii njia pia ni nzuri ambayo itakupa majibu mazuri na unaweza ukafanya kitu ambacho kikaonekana vizuri zaidi na ukatoa hii background vizuri zaidi. Background yoyote itatoka kwa njia hii. Lakini utakapochagua hii, sawa, hakikisha kwenye hii fedha itakuwa ni 1.6 au itakuwa 1.2, 1.3 au hata inaweza ikawa 2, wewe jinsi utakavyotaka. Nitakwambia kwa nini hii fedha inasaidia. Mimi napendekeza kuweka 1.5, 1.6 kulingana na pixel zangu za hii picha ambayo niko nayo. Hii inasaidia kitu kimoja. Nikikata mfano hapa, nikifanya hivi labda, sawa, hili ni eneo ambalo nimelichagua. Hii tool kazi yake ni kuchagua eneo unalotaka ulifanyie kazi. Kwa hiyo mimi nimechagua eneo hili. Eneo hili nalifanyia kazi gani? Nalifuta. Sawa, nitabonyeza delete kwenye keyboard. Nikibonyeza delete ina maana lile eneo nakuwa tayari nimelifuta. Nikimaliza nabonyeza Control D au Command D. Sawa, nakuwa tayari nimemaliza kazi yangu. Nimedeselect maana yake. Sasa basi, nilikwambia uchague fedha hii kwa namba hii kwa maana hii hapa. Ukiangalia jinsi nilivyokata hapa, kuna muonekano fulani haiko sharp. Sawa? Lakini sasa tukiweka ikiwa 0, sawa, alafu ukikata utaona mabadiliko yanakuwa yako hivi, ni tofauti kabisa. Kidelete utaona hapa na hapa ni tofauti, kama jinsi ambavyo naweza kukuonesha. Hapa pako sharp sana, lakini hapa pako smooth kidogo. Kwa hiyo hizi namba kazi yake ndio hiyo. Kwa hiyo sasa unatakiwa uweke katika kiwango ambacho wewe utapendekeza. Mimi nimependekeza hii hapa, kwangu naona inanifaa zaidi kulingana na picha yangu ilivyo. Kwa hiyo unaweza ukabadilisha na wewe ukaangalia ipi utakayopendekezwa nayo. Sasa basi tuanze sasa kwenye kukata picha baada ya kuweka hii setting na kuchagua hii tool. Sasa twende kazi. Mimi nitaanzia hapa. Tunachagua hii ni select, I mean ni tool ya kuselect ambayo inachagua eneo ambalo nalitaka. Kwa hiyo mimi nitaanza na upande huu, alafu nitapanda juu mpaka hapa. Ukisha click eneo ambalo, ukishaanza hivi kuclick eneo ambalo unataka, ni vizuri Ukazoom, sawa. Kwa kuzoom utabonyeza command alama ya jumlisha au utabonyeza shift alama ya jumlisha, basi utaweza kuzoom. Kwa watumiaji wa Mac command alama ya jumlisha, kwa watumiaji wa Windows control alama ya jumlisha, utaweza kuzoom. Lakini pia kwa ambao wanatumia Mac laptop wanaweza wakazoom kwa trackpad kama una zoom kwenye smartphone pia kwa vidole viwili kama una zoom picha kwa kutumia touch screen. Kwa hiyo baada ya kuzoom sasa hapa nina uwezo sasa kuiona vizuri hizi layer zangu. Hapa ninaweza sasa kuchonga. Kwenye kuchonga pia kitu ambacho unatakiwa kuzingatia, utazoom kwa kiasi kwanza ambacho wewe utaona vizuri, alafu kwenye kuchonga hakikisha unaingia ndani kidogo, sawa. Ukichonga kwa kuingia ndani kidogo, hii itakusaidia kukupa majibu mazuri kwa sababu kuna kitu na kuonesha hapa, nichonge mpaka hapa. Mfano nimekata eneo hili, sawa. Nikija nakuja mpaka kwenye hapa, sawa. Na double click ile, hii inakuwa imekutana point ya hapa na point hapa imekutana na kutengeneza hii selection area. Kwa hiyo nitabonyeza delete, nitafuta ile eneo ambalo silitaki. Command D au Control D nita deselect. Alafu nikirudi utaona matokeo yamekuwa hivi. Na nimekuambia uingie ndani kidogo kwa sababu tumeweka hii namba. Sawa, hii itasaidia kupata majibu kama haya. Kwa hivyo ndio vitu vya kuzingatia. Sasa hebu twende kwenye kuchonga hatua kwa hatua. Okay, kama unavyoona hapa sasa, picha yetu jinsi ilivyokuwa smooth namna hii, inaonekana ina uhalisia kabisa katika edge zake humo. Lakini sasa kitu kingine ambacho unatakiwa kuzingatia, tukifika kwenye kipengele cha kumkata mtu hususan usoni, unatakiwa uzingatie sana kutulia na kukata taratibu. Kwa mfano unakuja kwenye kipengele cha sikio, uso actually huwaga uko complicated kidogo, kwa sababu ukisema uingie ndani kidogo tu ukala nafasi kidogo tu kwa kuingia ndani, basi majibu yako yatakuwa tofauti kabisa. Sasa mfano ukija ukiingia hapa utaona, ukiklik hapa, click hapa, hapa, muona namna jinsi inavyokata, una click kimtindo huu, click hapa, click hapa, click hapa, click hapa, click hapa, hapa. Hapa utakuwa umekamilisha vizuri, lakini ikitokea umeingia ndani kidogo tu, labda ukamega sikio au ukamega shavu kidogo sana, basi mabadiliko yale yataonekana kirahisi sana, kwa sababu sura ya mtu haidanganyi, inajulikana. Lakini ukiingia ndani kidogo kwenye nguo huku, huwaga sio shida sana, tofauti na huku. Sasa hivi tunaingia kwenye kipengele cha kukata nywele. Sasa kwenye nywele hapa nitakuonesha jinsi ya kukata nywele ili uweze pia kupata majibu mazuri, kwa sababu nywele ukizoom utaona pointi ni ndogo ndogo sana. Kwa hiyo hii pia inaweza ikawa inawapa shida baadhi ya watu na kufanya ukakata mpaka nywele zenyewe, lakini kiuhalisia hizi pia ni details, lakini details hizi ni ndogo sana, hata ukizoom Ukichonga nywele moja ukirudi huwezi kumaliza leo, lakini pia vile vile kutokana na hii setting ambayo tumeweka hauwezi kupata hii nywele moja, itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo angalia kitu ambacho nakifanya sasa. Sehemu ambazo nywele zinaishia utazikata kidogo sana nywele, hakikisha unazikata kidogo sana, utakata humu. Sasa hapa kwenye nywele nataka nirekebishe namna ambavyo nimekaa. Inaonekana nywele zilichanwa lakini zilikosewa kidogo. Kwenye nywele ina shida, nina uwezo wa kukata ile eneo ambalo limeongezeka. Naweza nikaingia ndani kidogo namna hii kidogo sana ili kutengeneza muonekano mzuri. Okay, nimesha select eneo ambalo nataka kulifuta, nitabonyeza delete, litafutika. Na baada ya kufutika, control D, command V, tayari ninakuwa nimelifuta eneo husika. Lakini kiuhalisia kuna rangi nyeupe hapa tumeziacha, na hizo pia tutadili nazo. Nitakuonesha, endelea kuwa na mimi mdogo mdogo, nitakuonesha namna gani pia kudili na hizi rangi ambazo zitakuwa nyeupe. Kujiaminisha hilo, naweza nika add layer hapa ukaweza kuona, nikachagua rangi nyekundu nikawa nimepaste kwa preview. Fanya hivi utaona kitu ambacho nakwambia. Ukizoom hapa utaona hizo sehemu ambazo zimezidi. Kwa hizi pia tutadili nazo, nitakuonyesha namna gani pia kufanya nywele zibaki na hiyo sehemu ikabaki hivyo. Twende sawa sawa, tuendelee. Ukiwa umeadd layer namna hiyo, hakikisha una click layer yako ya juu hii na unaendelea kuifanyia kazi. Sasa kama kawaida, nilivyokuambia, ukifika sehemu ya uso, sawa, ni bora ukazoom zaidi na zaidi ili kuweza kupita taratibu na kwa umakini. Hizi ni sehemu ambazo ziko very sensitive, ukikosea kidogo tu basi udhaifu huo utaonekana kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni bora uzoom sana, alafu uendelee kuchonga taratibu, hatua fupi fupi, itakuwa ni vizuri zaidi. Okay, kama jinsi unavyoona, nimekuwa makini sana katika kukata uso. Uso umeweza kuonekana vizuri zaidi kwa namna hii. Okay, tupo kwenye kipengele tena cha nywele, tunaingia kwenye kipengele cha nywele. Tutafanya vile vile kama ambavyo tumefanya kwa upande huu mwingine. Kwa hiyo na hapa pia tutaenda vile vile. Hizi nywele ndogo ndogo sana ambazo hazionekani sana utaachana nazo, lakini zile ambazo zinaonekana nyingi kidogo kama hapa hivi, unaweza ukapanda juu kidogo, ukaendelea Ndogo ndogo utaachana nazo. Okay, tumefika kwenye nywele nyingi sasa kidogo. Hapa pia isikupe shida sana, just relax na upite juu juu kwa namna hii. Ya, sasa kwenye nywele tumemaliza, tunakuja kwenye ngozi. Hapa kuna nywele kidogo, lakini hizi unaweza ukaachana nazo kwa sababu haziwezi zikaharibu picha yetu. Okay, tunaendelea sasa. Baada ya kumaliza kuchonga kwa namna hiyo, tunarudi sasa kurekebisha maeneo yenye nywele. Hapa sasa tuwe makini niweze kukuonesha namna gani ya kuweza kurekebisha nywele. Nywele hizi jinsi zilivyoishia huku mwishoni, sehemu ambayo tumeacha nafasi hizi ni tofauti na huku. Kwa hiyo kuna kitu nitafanya huku na kuna kitu pia nitafanya huku. Kwa hiyo jaribu kunizingatia hatua kwa hatua. Hatua ya kwanza kabisa, hakikisha picha yako unaizoom mpaka kuweza kupata details vizuri, kuziona details za nywele katika ukaribu wa namna hii. Hapa kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kuchagua hii tool ya ufutio. Hakikisha unachagua hii ya kwanza kabisa, sawa, isiyo ile magic wala nini. Kwa hiyo baada ya kuchagua hii utaipunguza ukubwa katika size ambayo italingana kama nitakavyokuonesha. Kwa mfano katika eneo letu hapa utabonyeza mabano makubwa, mabano makubwa, itapungua size, sawa. Labda katika size hii hapa tunaweza ikafaa kupunguza. Kwa hiyo hakikisha sasa vitu vifuatavyo: right click, hakikisha hardness inakuwa iko hivi, at least utaipunguza kidogo, labda mpaka asilimia hiyo, na opacity ambayo hii hapa juu itakuwa iko katika level ambayo karibu na 70 hivi, sio mbaya. Sasa basi, baada ya kuweka size hii na kuweka opacity hii hapa, ukianza kufuta utaona mabadiliko jinsi yatakavyokuwa. Hakikisha unafuta mpaka huu mstari hauonekani, huu mstari sehemu ambayo imeishia inakuwa haionekani. Kwa hiyo utafuta kwa umakini. Ukiona unaingia sana ndani kwenye nywele, basi utapunguza tena saizi zaidi. Kwa hiyo utaangalia namna ambavyo majibu yako yatakavyokuwa. Hapa utafanya kimtindo huu. Okay, sasa baada ya hapo unaweza uka zoom out kuweza kuangalia sehemu gani ambazo zimesalia kimuonekano, ile white inaonekanaje. Kuna sehemu kama hii hapa kidogo white inaonekana imeongezeka, basi utazoom pia, utaongeza hiyo. Sasa ukiona unaingia ndani zaidi, unapunguza opacity zaidi, sawa. Utapunguza labda kwenye 20 na alafu uta click hii nyeupe namna hii, hizi sehemu ambazo bado zinaonekana nyeupe zaidi. Tukiangalia kwa haraka haraka hapa, picha yetu inaonekana ina details za nywele zilivyoishia katika muonekano huu vizuri kabisa. Lakini pia ukiangalia picha yetu kiuhalisia ni tumekubali kupoteza some details ili kuweza kupata majibu mazuri. Katika kipengele cha nywele ni lazima ukubali kupoteza baadhi ya details ili uweze kupata majibu mazuri, lakini pia itakuwa na uhalisia ndani yake. Nywele haijaonekana imekatwa, ukiangalia hivi inaonekana imefifia, na hata tukiweka background nyuma basi itaonekana vizuri zaidi. Hakuna ambaye anaweza akahisi kama vile imekatwa. So hivi ndivyo ambavyo tunaweza tukakata kwa nywele hizi kama ambavyo nimekuonesha. Okay, sasa twende upande wa pili. Upande wa pili hapa tutafanya tofauti kidogo, kwa sababu hizi nywele zinaonekana nywele ambazo zimewekwa dawa, alafu pia zimeacha nafasi nyingi katikati kwa namna hii. Kwa nywele kama hii, ya kitu ambacho tunatakiwa tufanye, cha kwanza kabisa utazoom zaidi, utaongeza opacity at least kwenye 70 au 60, 65 hivi, sio mbaya. Kingine utapunguza size ya brush tool. Utaipunguza kulingana na doti hizi nyeupe ambazo zitaonekana hapa ndani. Kwa hiyo hii isikuchoshe, kwa sababu unataka kitu kizuri ni lazima utumie muda zaidi. Kwa hiyo unatakiwa keep muda wako katika kufanikisha hili. Utapunguza brush zaidi. Baada ya hapo utaanza kuclick hizi doti nyeupe. Si lazima uclick zote, lakini hakikisha una click nyingi kadri uwezavyo. Una click hizi doti za ndani tu, na wakati una click unatakiwa uwe makini, usije ukaclick mpaka huku. Hizi doti nyeupe nyingine za huku, hizi zinaonyesha reflection ambayo nasema ni mwanga ambao umeakisiwa kutokana na taa jinsi ilivyokuwa inapiga. Kwa hiyo hapa utakachokifanya wewe utadili na hizi doti za juu juu tu katika pointi ndogo kabisa ya brush. Utakliki baadhi, lakini hakikisha una kliki za ndani. Za huku achana nazo, kliki hizi za ndani. Baada ya hapo sasa unaweza ukazoom out kuangalia kama kutakuwa kuna doti za ndani ambazo umeziacha, lakini kama unavyoona iko sawa kabisa. Kwa hatua inayofuata hapa, baada ya kuclick hizo doti nyeupe, unapunguza tena opacity, unapunguza labda mpaka kwenye 20 na sio mbaya, kwenye 20 hivi, alafu unaongeza size ya hii brush tool sasa kwa namna hii. Kwa hiyo kipengele hiki haina haja ya kuzoom sana, unachoweza kufanya ni namna hii, una zoom kidogo, alafu unaanza kufuta sasa huku pembeni huku mpaka hii rangi nyeupe ipotee. Unafanya hivyo pande zote taratibu, unafuta hii rangi nyeupe. Ukiona unaingia sana ndani pia unaweza ukapunguza, alafu na hii hardness ukaipunguza tena kidogo ili usiweze kuingia ndani zaidi.
Sasa kwenye hatua hii kikubwa ambacho unatakiwa kufanya ni kupunguza hii ya huu mstari mweupe, yani hii rangi nyeupe inapoishia hii. Kwa hiyo ukiona hii opacity ambayo nimeweka, wakati mwingine inaweza kukufanya ukawa unaenda taratibu na click mara nyingi sana, una uwezo wa kuongeza zaidi ili uweze kwenda haraka. Kwa hiyo kwenye kuongeza unatakiwa uwe makini tu, kwa sababu una uwezo wa kuingia ndani zaidi kirahisi. Lakini ikitokea umeingia ndani kwa bahati mbaya, basi uta command Z au uta control Z. Sasa ukishamaliza kutoa huu mstari mweupe ambao ulikuwa unaonekana huku, sasa hapa unarudi sasa kurekebisha, sasa kurefine. Unapunguza opacity zaidi iwe hata kwenye 15, sio mbaya. Unaanza kupita humu sasa sehemu ambayo uliclick zile dot nyeupe, sawa, nimeingia ndani kidogo, napunguza, unaziclick hizi, unapita kwenye hizi sehemu ambazo kulikuwa kuna zile dot nyeupe ulizifuta. Sasa hapa bado sijadili napo, nilikuwa nakuonyesha zaidi huku, lakini ukirudi hapa unaweza ukazoom out ukaangalia, je, picha yako inaonekanaje. Lakini kama unaona bado nyeupe zipo, una zoom unaangalia nyeupe hizi zipo kwa namna gani. Kama hapa naona kuna nyeupe kidogo, unarekebisha, unaweza kuongeza kama nilivyokuambia na kupunguza size ya brush, ukaziclick hizi nyeupe kadhaa ambazo zimebaki mtindo huo. Kwa hiyo ni umakini tu kwa namna hii. Then unapunguza, sorry, unapunguza zaidi kisha inakuwa ndogo, yeah. Alafu usiogope kufuta kwa sababu ndio inatengeneza uhalisia. Kwa nyeupe hapa zinazidi kupotea kwa namna hiyo, ni kama vile unapunguza details. Kwa hiyo details zinapopungua, basi ndivyo unaweza kupata uhalisia wa nywele vizuri kabisa kimtindo huo. Kwa hiyo picha yetu ukija ukizoom out hapo ukiangalia kama unavyoona nywele inakuwa inaonekana ina uhalisia kabisa. Hauwezi ukajua kama labda umechonga kama jinsi unavyoona kwa mtindo huu. Ina maana kuna uhalisia fulani tunaupata hapa. Hata tukiweka kwenye background basi utaona uhalisia ambao tutakuwa tumeupata zaidi. Kwa hiyo na nywele hii huku ambayo tuliiacha pia unaweza kufanya hivyo hivyo the same,